Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu, kwanza naihusia nafsi yangu na kuihusia nafsi yako katika kumcha Allah tabaraka wa taala ambaye ni watangu na tangu. Tunaendelea, nadhani utakuwa uko sanjari na safari yetu ya ulimwengu wa lugha ya Kiarabu kwa wale wasioweza kukitamka na kukizungumza, na lengo na madhumuni ili tufikie kuifahamu dini yetu sahihi, dini yetu iliyokuwa madhubuti, dini yetu ambayo imenyoka, ili watu wake nao pia wanyoke, basi ni lazima waithamini na kuifuata lugha ya dini hiyo ambayo ni lugha ya Kiarabu, lugha mama, lugha isiyokuwa na mfano, lugha nyepesi, lugha fasaha kuliko lugha zote duniani. Karibu sana ndugu yangu. Leo tunaingia katika sehemu ya mwisho ya kitabu. Niseme kwamba kama vile ni sehemu ya pili au sehemu ya tatu. Nasema sehemu ya pili nikilinganisha sehemu ya kwanza tulikuwa tumeichukua ma, na sehemu hii ya pili utaichukua man. Lakini pia niseme sehemu ya tatu kwa maana ya kwamba sehemu ya kwanza tumesoma namna ya kuuliza kwa ma, tukaja kuuliza kwa hamza, sasa tunauliza kwa man. Narudia tena na kukariri kwa mara nyingine. Sehemu ya kwanza tuliuliza kwa ma. Sehemu ya pili ya uulizaji tuliulizwa kwa hamza a. Sehemu ya tatu katika sampuli za uulizaji ni kuuliza kwa man. Ma hadha, ahadha kitabun, man hadha. Lakini hapa nitoe dokezo kwamba alfarqu, malfarqu baina ma wa man, kuna tofauti ipi? Kuna tofauti gani kati ya ma na man? Kwa ufupi, ghaliban, mara nyingi ma unapoulizia basi huwa unaulizia kwa vitu ambavyo havina akili. Na kariri na kurudia, ghaliban, mara nyingi ma yustafhamu biha lighairi alaqil, hutakiwa kuuliziwa kile kisichokuwa na akili mara nyingi. Na man ghaliban yustafhamu biha lighairi alaqil, herufi ismu hile ya man, ma, na hili neno la man huuliziwa, man huuliziwa kwa kitu chenye akili na ma huuliziwa kwa kitu ambacho hakina akili. Na kariri na narudia, ma utaulizia kwa kitu ambacho kisichokuwa na akili. Hadhihi kalimatun tustafahamu biha lighairi alaqil, ma ni neno ambalo huuliziwa kwa kitu kisichokuwa na akili. Lakini man, hadhihi kalimatun tustafahamu biha, hili ni neno ambalo hutakiwa kuuliziwa kwa hilo lilaqil, kwa kitu ambacho kina akili. Mara nyingi inakuwa namna hiyo katika lugha ya Kiarabu. Kwa mfano nikikuuliza wewe, masmuka, jina lako ni nani? Mtu anaweza akauliza, mbona unauliza kwa ma wakati mimi nina akili zangu, alafu unaniuliza kwa ma? Mimi sijakuuliza wewe, sijaulizia wewe, nimeulizia jina. Walismu ghairu aqil, haina akili. Kwa hiyo masmuka ni jina, unaitwa nani? Kwa hiyo ninachokiulizia si wewe kama wewe, ninachoulizia kwamba jina lako ni kitu gani, jina lako ni nini? Kwa hiyo ndio maana ikaingia ma pale. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ma kwa ajili ya vitu visivyokuwa na akili na man kwa vitu ambavyo vina akili timamu. Au hata mwenda wazimu anaweza akauliziwa kwa man, kwa sababu nikisema vitu vyenye akili na kusudia vile ambavyo asili yake vina akili. Man hadha, hadha majnun. Nani huyu? Huyu ni kichaa. Uwezo kusema upo si hana akili, mbona unaulizia kwa man? Uliza kwa ma. Hapana. Huyu asili yake katika maumbile ya Allah Jalla waala aliyotuumba wanadamu ni kuwa na akili, kunitafata usulubu ule ule na mtindo ule ule wa asili.
Kwa hiyo alfarqu baina ma wa man, tofauti iliyopo kati ya ma na man filistifahami, katika kuulizia. Ma kalimatun tustafahamu biha lighairi alaqil wa man kalimatun tustafahamu biha lilaqil. Ma ni neno ambalo huuliziwa kwa kitu kisichokuwa na akili, na man ni neno ambalo huuliziwa kwa kitu chenye akili. Narudia, ma kalimatun tustafahamu biha lighairi alaqil, ma ni neno linauliziwa kwa neno hilo kitu kisichokuwa na akili. Wa man kalimatun tustafahamu biha lilaqil, na man ni neno huuliziwa kwa vitu ambavyo vina akili. Nitoke hapo, lakini tambihu, kwa maana angalizo na kuzindua kwamba si kila unapoiona ma katika vitabu vya lugha ya Kiarabu au kwenye Qur'an au kwenye Sunna, kwenye hadithi, kwenye vitabu vya Kiarabu ukaijua kwamba ina maana ya istifham. Hapana, hii ni moja katika maana tu za ma kwamba ni istifham, lakini ma ina maana takriban saba. Ma moja katika maana zake ni hii ambayo tumeisoma hapa, maana yake ni istifham, nayo ni ismun, ismu istifhamin. Ma ni ismu istifham, na ile hamza kule ahadha, ile ni harfu istifham. Katika lugha ya Kiarabu herufi za kuulizia ni mbili tu, ni a na hal. Basi yaliyobakia yote tutakuja kuiona ni asmaul istifham, ni majina ya kuulizia. Lakini herufi katika lugha ya Kiarabu, chukua kaida hiyo na kanuni kwamba herufi katika kuulizia ndani ya lugha ya Kiarabu ni herufi mbili tu, nayo ni hamza a, kama vile akitabun, ahadha kitabun, ahadha Muhammadun, ahadha aliyun. Hiyo ni harfun mabniun ala alfath, imejengewa jengo lake kwa fatha a. Lakini pia kuna hal, hal hiyo pia inaitwa harfun mabniyun ala sukun, ni herufi pia imejengewa kwa sukuni. Kwa hiyo herufi ni mbili tu, zilizobaki zote zitakuwa ni asmaul istifham. Miongoni mwa hayo majina ya kutaka kuulizia ni hii ma. Moja katika maana zake ni ismu istifhamin, jina la kuulizia. Hiyo maana ya kwanza. Mfano ma hadha, ma hadha, hii ni ismu istifhamin, ma tena mabniyun ala sukun. Maana yake ya pili, ma mara nyingine inakuja si kwa malengo ya kuulizia, lakini malengo yake ni kukanusha. Nafiyatun, ma inakuwa ni nafiyatun, ni yenye kukanusha. Kwa mfano ma hadha bashara, hakuwa huyu mwanadamu, katika kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salam. Ma hadha bashara, sio nini huyu mtu, nini huyu mtu, hapana, kwa sababu ushasoma kule mama maana yake nini, basi kila unapokwenda ni nini tu, hapana. Wewe angalia hata kinachoulizwa hapa kina akili. Kama ingekuwa ni kuuliza, ingeuliza kwa ma, ingesema kwa man bashar. Kwa hiyo ma hadha bashara, hiyo inakanusha, hakuwa huyu mwanadamu, hakuwa huyu ni mtu. Kwa hiyo ma hapa maana yake nafiyatun, ni yenye kukanusha. Lakini ma mara nyingine inaweza ikaja ndani ya Qur'an au ndani ya Sunna au katika lugha ya Kiarabu ikawa ina maana ya zaida, imezidi, na maana yake kubwa inatilia mkazo pale katika yale maneno na haina taathira katika irabu ambazo tutakuja kuzisoma huko mbele. Hiyo inaitwa ma zaidatun. Kwa mfano kama Allah aliposema mimma khati'atihim katika suratu Nuh alayhi salam, mimma khati'atihim ughriqu udkhilu nara, mimma ay min khati'atihim. Ma imekuja pale ni zaida, imezidi, lakini hatusemi kwa maneno ya Allah yamezidi, bali kuzidi kwake pale ni kutilia mkazo ile maana inayolengwa pale. Kwa hiyo hile pale ni zaida, na sehemu nyinginezo nyingi tu ma inaweza ikaja kuwa ni zaida. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ay fabirahmatin min Allahi linta lahum, fabima rahmatin, fabima rahmatin. Kwa hiyo ma hapo wanasema ni zaida, lakini inatilia mkazo maana ya Qur'ani iliyokuja hapo. Usije ukaona maana ya istifham, hapana. Kwa hiyo ni maana ya tatu. Maana ya nne ya ma inaweza ikaja ma kuwa ni masdaria. Hapa sitaweza kutoa maelezo kwa sababu hawatanielewa wengi, lakini ma inaweza ikaja kuwa ni masdaria. Tutakuja kuyaelewa haya, nitakuja kudokeza tutaposoma kitabu cha tatu au cha nne, tutaelewa zaidi kwamba masdaria, tukisema masdaria tunakusudia nini. Lakini mfano wake ni kama vile Allah Jalla wa Ala aliposema katika Suratu Tauba Aya mwisho kabisa, aya 29 nadhani, aya 29, Allah aliposema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hiyo ni Qur'an. Ma hapa ina maana ya masdaria. Aliposema Allah laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amewajia nyinyi mtume atokanaye na nyinyi wenyewe, nafsi zenu, ni Mwarabu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi. Azizun alaihi ma anittum, mwenye nguvu juu yake. Ma anittum, hiyo ma hapo ni masdaria, ay azizun alaihi anatakum, anatakum au anatukum, imekuja kwa maana masdar. Nisiendelee kwa sababu watu wengi watakuwa hawanipati, na lengo langu si kuwakwaza wala kuwatweza. Lengo langu ni wakweze katika mahala husika, ili muweze kuyapata yale ambayo yanayohusika katika muda huu husika, kwa kile ambacho kinachohusika na nyinyi biidhnillahi alkarimil mannan. Sitawateza biidhnillahi alkarimil mannan. Tayyib. Kadhalika miongoni mwa maana za ma ni mausul, inakuja kama kiungio cha maneno. Inaingia kwenye maneno kama ni katika viunganishi vya maneno, mausul. Mfano Allah Jalla wa Ala aliposema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, ay waltanzur nafsun alladhi qaddamat lighad, itazame nafsi kile ambacho, ina maana ya ambayo au ambacho au ambaye. Kwa hiyo ma hapa waltanzur nafsu ma, sio naiangalie nafsi nini. Kadhalika inaweza ikaja ma kuwa nakiratun tammatun mubhama. Pia hapa sitatoa maelezo, tutakuja kuyaona kwenye silsila ya vitabu vyetu hivi yametajwa. Nakiratun tammatun mubhama, ma nakiratun tammatun mubhama inakuwaje? Lakini mfano wake kama kusema ile hauna ma, yauman ma, lailatan ma, sanatan ma, kitaban ma, na kuendelea, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Yawman ma, kwa hiyo ma ile inaitwa ma nakiratun tammatun mubhama. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma, mathalan ma. Katika baadhi ya aqwali wanasema ni ma ya nakiratun tamma mubhama. Hamtanielewa kwa sasa, lakini mtanielewa hapo baadaye. Lakini kuna ma ya saba, nayo ni ma taajjub. Kwa mfano kusema ma ahsana samaa, uzuri ulioje wa pingu wa mbingu, uzuri ulioje wa kile ambacho kimeipamba mbingu. Ma ahsana samaa, uzuri ulioje wa mbingu. Si ma ya kuulizia hiyo, wala sio ma ya nafi ya kukanusha, wala la, hiyo ni ma ya ataajub. Ma hapo ni taajubi ya kushangaa na kupendezeshwa na kitu fulani. Hizi ni maana tu nimezinyofoa maana saba. Ima itakuwa ma kwa ajili ya istifham, au itakuwa ma nafia, au itakuwa ma zaida, au itakuwa ma masdaria, au itakuwa ma mausul, au itakuwa ma nakratun tama mubhama, au itakuwa ma ni taajjub. Hii ni tofauti baina ma wa man. Man ambayo ndio sehemu yetu ya mwisho tunamalizia man. Man kama nilivyosema kwamba huuliziwa kwa kitu ambacho kina akili. Kile unachokiashiria kama kina akili ndio utauliza kwa man. Man hadha, nani huyu? Man hadha, nani huyu? Man hadha, nani huyu? Na mara nyingine unaweza kusema man dha, nani huyu? Kwa sababu tumesema ha ni ya tambii, unaweza ukaitoa kwa man dha. Man hadha, man hadha. Nisikilize ninavyosoma na unifuatishie. Man hadha, na ile tanghim. Taghnimu ile ya sauti, taghnimu ile naghma, ile sound ya kuuliza itoke. Sio sehemu ya kuuliza unashangaa, sehemu ya kushangaa unauliza. Hapana. Man hadha, man hadha, man hadha, hadha tabibun, hadha tabibun, hadha tabibun. Man hadha, hadha waladun, hadha waladun.
Hadha waladun, anakusudia man hadha, nani huyu? Hadha tabibun, huyu ni daktari. Man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto wa kiume. Man hadha, nani huyu? Hadha talibun, huyu ni mwanafunzi wa kiume. Man hadha, nani huyu? La, sema hadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? La, hapana. Hadha rajulun, huyu ni mwanamme. Huyu ni mwanamme. Ma hadha, nini hiki? Hadha masjidun, huu ni msikiti. Man hadha, alfarqu baina ma wa man. Alipoulizia kitu kisichokuwa na akili akasema ma hadha, hadha masjidun. Man hadha, hadha tajirun. Ni nani huyu? Huyu ni mfanyabiashara. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Hadha kalbun, je, huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun, huyu ni paka. Wazungu wanasema cat, au wengine pronunciation yake wanatamka kwa cat. Huyu ni paka, lakini qittu neno la Kiarabu, lakini Kiingereza ni hivyo hivyo, Kiarabu na Kiingereza eh? Hadha qittun, huyu ni paka. Hadha himarun, huyu ni punda. Hadha himarun, je, huyu ni punda? La, hapana. Hadha hiswanun, huyu ni farasi. Wama hadha, na nini hiki? Hadha jamalun, huyu ni ngamia dume. Ma hadha, huyu jamalun ni ngamia dume. Naqatun ni ngamia jike. Wama hadha, nani huyu? Hadha jamalun, huyu ni ngamia dume. Ma hadha, nini hiki? Hadha dikun, huyu ni jogoo. Man hadha, nani huyu? Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Ahadha qamisu, je, hii ni kanzu? Ahadha qamisu, je, hii ni kanzu? Hadha la, hapana. Hadha mindilun, hadha mindilun, hii ni hanjifu, inaitwa mindil, ni ile hanjifu ya kufutia futia jasho, kitambaa kidogo kile. Narudia tena kukariri darsa, anasema man hadha, nani huyu? Hadha tabibun, huyu ni daktari wa kiume. Man hadha, nani huyu? Hadha waladun, huyu ni mtoto wa kiume. Man hadha, nani huyu? Hadha talibun, huyu ni mwanafunzi wa kiume. Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? La, hapana. Hadha rajulun, huyu ni mtu mwanaume. Ma hadha, nini hii? Hadha masjidun, huu ni msikiti. Man hadha, nani huyu? Nani huyu? Hadha tajirun, huyu ni mfanya biashara, sababu kitu chenye akili. Hadha kalbun, huyu ni farasi. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Hadha kalbun, je, huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun, huyu ni cat, huyu ni cat, huyu ni paka. Hadha himarun, huyu ni punda. Hadha himarun, je, huyu ni punda? La, hapana. Hadha hisanun, huyu ni farasi. Hisan ni farasi. Wama hadha, na nini hiki? Hadha jamalun, sio waman hadha alafu kina jawabu nakuja hadha jamal, la. Waman hadha, hadha mudarrisun. Waman hadha, hadha aliyun. Waman hadha, hadha talibun. Wama hadha, hadha hasib. Waman hadha, hadha rajulun. Wama hadha, hadha sarir. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ma ni kwa vitu visivyokuwa na akili na man kwa vitu vyenye akili. Hadha jamalun. Wama hadha, hadha jamalun, huu ni ngamia dume. Ma hadha, hadha dikun, huyu ni jogoo. Man hadha, hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Hadha qamisun, je, hii ni kanzu? La, hapana. Hadha mindilun, hii ni hanjifu. Tamrin. Hapa zoezi unatakiwa ulisome, usome na iqra waktub, soma na andika. Ma hadha, lakini mazoezi hayana shakli, haraka, dhamma, fatha, kasra, sukun, utaweka wewe mwenyewe. Ma hadha, hadha qalamun. Ma hadha, hadha qalamun. Swali lako la kwanza. Swali lako la pili upande wako wa kushoto, jawabu linakuja hadha kalbun. Ma hadha, hadha qalamun. Swali la kwanza na jawabu lake. Swali la pili hadha kalbun, si swali hilo bali hilo ni zoezi. Hadha kalbun, huyu ni mbwa. Man hadha, nani huyu? Hadha tabibun, huyu ni daktari. Hadha jamalun, huyu ni ngamia. Hadha kalbun, je, huyu ni mbwa? La, hapana. Hadha qittun au hadhihi qittatun, yani hadha qittun, huyu ni paka. Hadha dikun, je, huyu ni kukudume?
Dik ni kuku dume, kuku nini jogoo. Ahadha dikun, huyu ni jogoo. Naam, ndiyo. Ahadha hiswanun, je, huyu ni farasi? La, hapana. Hadha himarun, huyu ni punda. Hadha mindilun, hii ni hanjifu, kitambaa cha kujifutia futia jasho na uchafu na mambo mengine kama ni kujikaushia maji na vitu vingine. Ahadha waladun, je, huyu mindili wengine wanaita leso eh? Ahadha waladun, je, huyu ni mtoto wa kiume? Naam, ndiyo. Man hadha, nani huyu? Hadha rajulun, huyu ni mtu mwanaume. Wa hadha akhiru ad-darsi al-awwal, wa hadha akhiru ad-darsi al-awwal. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan, walillahi alhamdu wal minna.